Names are Joseph Muriuki, Sub-County Police Commander, Kabete. There was a vehicle that was being vandalized in one of the houses within Muguga. Officers, the OCS Muguga went to the scene and managed to arrest 6 suspects. We also recovered another vehicle, a Duke vehicle, which we are yet to establish whether it is also a stolen motor vehicle. We believe the both motor vehicles are stolen. We believe the 6 suspects is a syndicate. They are in a syndicate whereby they stole motor vehicles and vandalize them in that compound. The parts we managed to get are from a pickup which is white in color. Yeah. But we did get the number plates. We are yet to recover the number plates. We are waiting for the scenes of crime personnel from DCI headquarters to come and do restoration so that we can partner with the NTSA to know the owner of the vehicle. We believe that compound is being used as a just to fertilize the vehicles they have stolen, because it seems the house is abandoned. Yeah. We are still interrogating the suspects so that we can get the owner of the house, because we are still continuing the investigation.
Ni Kamau Chege, mimi ni mkaazi wa hapa sehemu hii ya Muguga. Kumekuwa na wizi ambayo imekuwa ikifanyika sehemu hii, lakini sana sana magari zenye zinakatakatwa hapa zinakuwa zimetolewa nje ya location yetu ya Muguga. Lakini tumekuja kujua kwamba wanaofanya kazi hii mbovu ni wengine, kama mwenye kijana mwenye boma hii amekuwa suspect kwa muda, lakini sasa imekuwa confirmed kwamba yeye ni mhusika mkuu, ako na gang yenye amekuwa akiongoza, na nimepata ripoti kwamba wameshikwa wakiwa karibu watu 6. Kwa sasa tumepata gari 2 ambazo zimekuwa vandalized, lakini kulingana na chuma zenye zimetolewa nyumba hii, inaonekana si gari hizo 2, inaonekana ni magari kadhaa ambayo imekuwa imeporwa na wamekuwa wakitumia nyumba hii kama store ya kuweka magari zenye wameiba chuma zao.